Leo nimekutana na mwanzilishi wa group la WhatsApp katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, lakini binafsi yeye atajitambulisha anaitwa nani na anafanya shughuli gani mpaka sasa. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Peter Gregory. Ni kweli kwamba mimi ndio mwanzilishi wa WhatsApp hapa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira. Nilihitimu mwaka 2016 katika shahada ya ualimu. Kwa hiyo kwa muda huu najishughulisha na ualimu, ni mwalimu kabisa mwajiriwa.
Umeajiriwa?
Ndio.
Okay, asante. Nimesikia kwamba wewe ni mwanzilishi wa group la WhatsApp. Sasa tutaka utuambie kwamba hilo group la WhatsApp umelianzisha mwaka gani na mpaka sasa ulipofikia.
Nimeanzisha hilo group mwaka 2015-16 kipindi nikiwa waziri wa habari hapa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira katika serikali ya 2015-16 chini ya rais ambaye alikuwa ni Godrich Addison. Kwa hiyo nikiwa kama waziri wa habari, mimi niliona kwamba ni muhimu nianzishe hilo group ili liweze kuunganisha wanachuo na watu wengine ambao tayari tulikuwa ndani ya taasisi ya Tumaini Makumira.
Hongera sana. Ulitumia mbinu zipi kuanzisha hilo group mpaka likafikia katika stage hiyo ambayo wewe binafsi uliona ina faida katika Chuo Kikuu cha Makumira?
Mwanzoni kipindi mimi naingia waziri wa habari kulikuwa hakuna hilo group, tulikuwa na group la Facebook ambalo lilikuwa ni Tumaso Facebook. Kwa hiyo ile group kwa sababu lilikuwa ni public, kumbuka WhatsApp kidogo inakuwa ina watu ambao labda umekuwa nao. Kwa hiyo niliamua kuanzisha kwa sababu tulihitaji tuwe na katika serikali yetu tuweze kufanya mawasiliano kama wanachuo, kwa sababu ni chuo kimoja, kwa hiyo tuweze kuwa na mawasiliano sisi kwa sisi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuanzisha na hilo group na likaendelea mpaka sasa hivi. Kwa kweli wanafunzi walichukulia katika hali ya positive, kwa sababu wengi waliomba kwamba ni kwa sababu mimi kipindi hicho baada ya kuanzisha ndio nilikuwa admin kama waziri wa habari. Kwa hiyo walifurahia sana na niliweza kuunga wanafunzi wengi sana na walifurahia kwa sababu ilikuwa ni njia moja ya kuwasiliana ndani ya chuo, kurahisisha mawasiliano.
Changamoto zipi pia uliweza kukutana nazo?
Changamoto ni kama uchumi kwa kipindi hicho. Wanafunzi wengi walikuwa hawana simu za WhatsApp na wengi walikuwa wameshazoea hali ya Facebook. Kwa hiyo ilikuwa ndio changamoto, lakini pia changamoto zingine zilikuwa wanafunzi sasa, kwa sababu ndio mara ya kwanza walikuwa wanaendelea kupost vitu ambavyo sio havina maadili katika chuo. Kwa hizo ndio changamoto ambazo nilikuwa nazo, lakini niliweza kuwezesha kuzungumza nao na kuziweka sawa. Kwa hiyo niliweza kumalizana na changamoto kama hizo.
Hongera sana. Matarajio yako ni nini hasa huko unakoenda, matarajio yako makubwa ambayo unataka kuyafanya kupitia mitandao, matarajio makubwa ambayo unataka kuyafanya?
Matarajio yangu ni makubwa sana katika WhatsApp kwa sababu ninapenda sana mitandao ya kijamii na imani kwamba ni ndio sehemu ya kukutana na watu wengi katika ulimwengu huu wa sasa hivi. Ninatarajia kabisa kwamba ikiwezekana naweza nikawa hata admin hata wa watu wengi kama katika wilaya yetu ya Arumeru au basi Tanzania kwa ujumla.
Sawa, mkuu wa chuo alikuchukuliaje ulipoanzisha hilo group la WhatsApp katika chuo hicho kikuu cha Tumaini?
Mkuu wa chuo alifurahia sana kuanzisha kwa sababu ilikuwa ni rahisi kufikisha taarifa kwa wanafunzi wote kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi.
Wengine wa Tanzania wanachojisikia kuambia, wanataka kusikiliza.
Kwa kweli nawashukuru sana Watanzania wenzangu na imani kwamba tuungane pamoja, tutumie mitandao ya kijamii vema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna amani katika nchi yetu na kufikisha taarifa ambazo ni sahihi katika wananchi, kwa wananchi wetu.
Kwa jina naitwa Chris Wagofia kutoka Nacha TV. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata matukio yetu mbalimbali ya kijamii na ya kisiasa. Asante sana.